Mi niko pande ya serikali na nikianza nilisema mimi kazi ambazo ninafanya kama hizi zenye ninafanya napewa kwa subcontract na watu ambao wamepata kazi kutoka kwa serikali. Right now as we speak, I'm doing cabro works in Ol Kalou for the affordable housing. Hiyo ni serikali ambayo inanisaidia. Mupenda mukose kupenda, mimi nafanya kazi na serikali and I will continue doing so and I'm working hard. Hata hii barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa, niko na tingatinga zangu, niko na roli zangu, nataka hata mimi nipate kazi kwa hiyo barabara. So mambo ya one term, mambo ya two term, sisi wote tunatafuta hela, tunatafuta pesa. I'm a young man and I'm working for my family and also a person who got interest in politics in Nyandarua. Lazima tupate Kenya ni chetu kwa hii serikali. Ni sisi tulichagua and we deserve the best from the government. Jambo jambo, kwa majina yangu naitwa Stanley Kiama ama Kiama 001 ama Stanoa Cabro. Stanoa Cabro nimeitwa juu ya kazi yenye huwa nafanya. Mimi ni kijana mdogo and the youngest contractor you have in Kenya. I started with generally kuwekea watu cabros. Hata mahali nimesimama hii ni kazi ya mikono yangu. Nakuru ile bus park, hiyo ni kazi ya mikono yangu. Ni mimi niliunda hiyo bus park. Sasa nilisikia mtu jana akisema ati walizuia mitihani kuibiwa wakiwa CS. Hao ni watu ambao wanataka kiti ya president. I want to remind them 2016, 2017, hiyo ni wakati ambao tuliangushwa mitihani and I did exam KCSE 2016. To make it worse, nikasema kama kijana ambaye ameishi kutamani kwenda university, kijana ambaye ameishi kutamani, unajua tumekuwa tukiona mashamba watoto wakifanyiwa graduation and it is something we loved. So mimi nikaamua sitakufa moyo, let me try again 2017. 2017 niliangushwa chini kuliko vile nilikuwa nimeangushwa 2016. Niligonga chini nikajichora kamuto. And for your information, wenye hawajui, 2016 kulikuwa na wanafunzi ambao tulipoteza 5 students wenye walireceive hiyo result wakaamua kujiua. 2017 we had 7 students wenye walijiua juu ya hizo grading venye ulituangusha mtihani. So Matiang'i, ukisema ulilinda mtihani na utakuja kulinda kula venye ulilinda hiyo mtihani, hukulinda mtihani. And I want to give you statistics ya kenye kili happen, na nitaanzia kutoka 2013. 2013 kulikuwa na 2727 A's. 2014 kulikuwa na 3073 A's. 2015 kulikuwa na 2685 A's. Sasa 2016 hata hiyo sijaiona trend inakaa hivyo. From 2685 to 141 A's. 2017 tukapata 141 A's. Hizo A's tulikuwa tunapewa kama number plate ya pikipiki, zilikuwa zina flow ku flow. So akatolewa 2018, at least there was an upgrade ya 315 A's. 2019 kukakuwa na 627 A's. 2020 kukakuwa na 893 A's. 2021 kukakuwa na 1138. Acha nimalizia na 2025 wakati wa President William Samoei Ruto kulikuwa na 1932 A's. And on that I want to make it categorical and to be clear. Last year 2025 wanafunzi ambao walifanya mtihani ni 990 something thousand students. And out of 900,000 students who did the KCSE, 273 waliweza kuenda university. There was a direct transition to university. Hiyo ina mark ni 27.8% direct transition to university. Ukilinganisha na wakati wetu inamaanisha the whole generation of 2016 and 2017 tulikuwa wajinga sana. Mungu wangu. Matiang'i, ulituona sisi ni wajinga sana, lakini Mungu ni nani? Mungu halali Kayole, Mama Githurai. Niko hapa. So 2025 student walienda 27%, 27 point something percent to university. Wakati wetu tuligonga 7%. Na hii nikisema 2025 inamaanisha wale walipata A's hadi C. 2016 nikisema 7% hiyo ni kutoka A hadi C minus wenye waliweza kwenda university. So hapo tuliangushwa mtihani and a lot of students took their life because of recklessness and the reforms which were done by the state. Walikuwa wanataka twende polytechnic. Na hiyo time kwetu sisi tulikuwa tunaambiwa uthi wike gakothi, you do a course. So tuachane na university, watu wanaenda university hawapati makazi. But it was not our fault. Mi mzazi wangu alitoa pesa niende nisome and I did my best. So kukuja kuniangusha hapo na kusema sitaenda university, nitaenda polytechnic, yeah? Nitaenda college, nitaenda TVET, nitaenda KITI, Kenya Industrial Training Institute. That one you did us wrong. Na kwa sababu hii debate umeianza, I have been long waiting for it. I, Kiama 001, nimekuwa nikigoja sana. Na asante ulianza jana. And I'm taking it on from here. Matiang'i, sisi kama generation ya 2016 2017, we will need our results. Sijui kama ni kulimark, mtalimark mtihani, lakini serikali kama itarudia hiyo pesa, you will be accountable. Sisi tunataka results zetu. Like for me, I started with a certificate, nikaenda diploma. Right now I'm doing degree. But as I'm doing degree, I'm also doing my work. Katika the student wenye waliingia 2018 walifanya kitabu inaitwa Tumbo Lisiloshiba. Tumbo Lisiloshiba ni kitabu ambayo iko na hadithi nyingi. Kwa hizo hadithi kuna hadithi inaitwa Mtihani wa Maisha. Mtihani wa Maisha, kuna jamaa alikuwa anaitwa Suleiman ama Simon, kitu kama hiyo, nilisoma kitambo. Na Simon alifanya mtihani wake na akaanguka, akadhani labda maisha yake imeweza kufika mwisho, na aliogopa babake sana juu alikuwa anajua babake amefanya jitihadi zote kuhakikisha mtoto wake ameweza kusoma. So sisi tulifanya hivyo, lakini Suleiman akaweza kuanguka. Mamake niye alikuwa anamtia moyo, mtoto wangu usijaribu kujiua, kuna maisha hata baada ya kuangushwa mtihani. So as a young contractor in Kenya, as a young contractor who is NCA 5 in civil engineering, NCA 6 waterworks, NCA 6 building, I'm going to take this matter na nitaipresent kotini, na wewe Matiang'i utaweza kujibu hii swali. And I'm also asking for the Parliament of Kenya. Can you go and do the reforms? Then Okiya Omtatah alienda kotini kupinga hayo those results. Okiya Omtatah anaweza sema kama nadanganya. The former late Prime Minister Raila Odinga alienda kotini kupinga hayo matokezi ambayo aliweza kufanya 2017 na 2016. Hayo ni mambo ya kotini na yakumalizwa, it just juu alikuwa kwa state. Hiyo ni mambo tu iliisha tu hivyo. So Kiama 001, thank you Matiang'i, ulianza hii story, tuta pull up nayo. 2016 2017 candidates, I got you. Tutapatiwa results ambazo ni zetu. Hata kama ulienda university, hata kama hujaienda university, we have to get what is ours. You cannot sacrifice the whole generation because of the position you held. Kiama 001, Miracle ni Kiama. Tutapatana mbele. Mi niko pande ya serikali na nikianza nilisema mimi kazi ambazo ninafanya kama hizi zenye ninafanya napewa kwa subcontract na watu ambao wamepata kazi kutoka kwa serikali. Right now as we speak, I'm doing cabro works in Ol Kalou for the affordable housing. Hiyo ni serikali ambayo inanisaidia. Mupende mukose kupenda, mimi nafanya kazi na serikali and I will continue doing so and I'm working hard. Hata hii barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa, niko na tingatinga zangu, niko na roli zangu, nataka hata mimi nipate kazi kwa hiyo barabara. So mambo ya one term, mambo ya two term, sisi wote tunatafuta hela, tunatafuta pesa. I'm a young man and I'm working for my family and also a person who got interest in politics in Nyandarua. Lazima tupate Kenya ni chetu kwa hii serikali. Ni sisi tulichagua and we deserve the best from the government. Kwanza mimi naweza ambia gavana wetu hapa mahali niko ni Nakuru. Nilipiga walk kutoka Nakuru hadi Soko Mjinga. Nilikuwa naomba kazi ya hii barabara. Na Madam Governor, juzi nilikuona mkiwa na Murkomen, mkiwa na Chirchir, CS for Roads, naomba kazi. President William Samoei Ruto, kuna vijana wengi sana huku nje wanajituma. Nikiwa mmoja wao, nimejituma pakutosha. Unajua ulisemaga huwezi kaa hapo kazi kukute. Na 27 ikifika mtu atakuwa na track record yake. Wakati kulichoma huko Ol Kalou police station, me and my team, we went and rehabilitated that police station.
Mimi personally nikatoa pesa yangu nikaenda kutengeneza. Number two, tulienda kutengeneza, tulienda hii mwaka tumeweza kufanya kuregister watu kwa SHA 3180 people without counting the dependents. Pale mwisho wa lami na Mau Narok tumeweza kuregister watu kwa SHA. So kwa hiyo jitihadi yenye nasema President Ruto, hata wewe tuliward tufanye kazi pamoja. A lot of young men people are willing to do work with the government. The only thing that is lacking is opportunity. Given a chance, we can deliver.